Crazy Rocket now available on PMBet.
Ambayo chini ya kocha yule Sedamovic, Yanga walikuwa na fluidity, kwa maana walikuwa na uwezo wa kunyumbulika, walikuwa na uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi za magoli. Leo mpira ulikuwa unakatika sana katikati mwa uwanja, Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya Abbas. Eneo la mbele hakukuwepo na uhuru kwa sababu Chama hakuwahi kupewa mechi ngumu ya JKT na mechi ngumu tough game ambayo huwa ni mechi ya kukamia na mechi ambayo ni ile wanasema heavyweight. Chama huwa apewi. Chama anapewa dakika 70, 80, 65. Leo Chama amepewa kipindi cha kwanza. Kwa hiyo kocha alitamani haraka apewe timu, na inawezekana kocha alikuwa kule Singida Black Stars anaitaka hii timu kwa ajili ya kutengeneza CV yake, na leo amejaribu kuweka kuinput mifumo yake na haijamlipa kwa sababu Yanga leo anacheza separate sana, hawakuwa parallel, kwa maana Yanga mara nyingi wanafanikiwa zaidi wakiwa wanakimbia Mzize pamoja na Dube, alafu Aziz Ki kule Pacome. So amejaribu kuanza kuingiza mifumo yake mapema. Alipaswa
Kijibabu, unafikiri kocha amekosea kwanza na Chama?
vibaya mno. Sasa una swali gani kaka? Chama mechi ngumu kama hii huwezi kuanza naye. Chama ni mchezaji anapenda soft game, game ambayo watu hawafiki maungoni. Yaani wachezaji huwa wasogee karibu yake. Sasa ukiwa unacheza na Chama alafu unakutana na timu yenye wachezaji kama kina Katanga, kina Kada amekuja kuingia pia baadaye uliona balaa lao, sijui unaelewa. Chama ni mechi dakika 30, 20 za mwisho, na of course hajapata game time ya kutosha chini ya kocha Seramovic. Mara nyingi Stefan Aziz Ki alikuwa anatumika sana. So kama labda Aziz Ki alikuwa na mipango yake ya maandalizi ya ndoa, we don't know, kwa sababu tunaona kuna heka heka zinaendelea kwenye yachi huko na tarehe zinapangwa, na mechi tough kama hii Yanga kuruhusu mchezaji kuendelea kucheza cheza kwenye boti, to me naona wanataka kutoka kwenye malengo yao, kwa sababu ndio mchezaji ambao huwa mara nyingi anaamua sana mechi ngumu kama hizi. So Chama kwangu kuanza kwenye first 11 kwao haikuwa certified, na mwisho wa siku amepoteza, kwa sababu sare kwa Yanga, sare kwa Simba ni sawa na kupoteza ushindi au kupoteza point 3.
Friji, tulikaa pale nje ukasema kama safu ya ushambuliaji ya JKT ingekuwa makini pengine tungeshuhudia goli nyingi. Je, Djigui Diarra akapoteza umakini wake?
Iko wazi, na sometimes ukisema ukweli watu watachukia, lakini Djigui Diarra amepoteza ubora wake, na najua ni kwa sababu gani amepoteza ubora wake, kwa sababu pia anaona watu wanaomtangulia wanamuongoza wa clean sheet.
Kafanya saves mbili lakini
Kafanya saves mbili lakini hazikuwa na hatari pia, kwa sababu wao ndio wamekita kambi kwenye lango la JKT Tanzania. Kwa hiyo kwangu Djigui Diarra kuna namna amepoteza ule uwezo wake, hata anticipate, wanasema anticipate bado hayuko vizuri kwa sasa na hayuko sawa kisaikolojia. Anahitaji mwanasaikolojia. Yaani kuona amepitwa na Kamara clean sheet 13 mpaka sasa. Kamara anasubiria mbili tu akamkute Leo Matampi aliyomaliza kama nani goalkeeper bora msimu uliopita kwa clean sheet ngapi? 15, sijui unaelewa. Kwa hiyo ameachwa mbali, na kingine ni kwamba kisaikolojia yuko sawa, amebadilishiwa makocha hapa katikati, ameondoka Gamondi, akaja Seramovic, sasa ameletewa Miloud Hamedi. Kwa hiyo kwake baadhi ya wachezaji, sio yeye tu, wengi wachezaji wengi hawako comfortable leo uwanjani.
Maana Prince Dube hana shot on target leo dakika 90.
Anahitaji maombi. Yaani kwangu mimi kama Yanga wanaweza kwenda kwenye maombi. Kama aliombewa lakini anabidi akarenew maombi kusema kweli. Dube ambaye watu walimtarajia sio Dube wa leo. Chance ni nyingi anazipata, anashindwa kuzitumia. Na yeye leo pengine ndo angeamua mechi. Lakini mwisho wa siku hauoni heka heka zake pale mbele. Nimeambiwa amempaki pale Black Stars, unajua?
Nani wamempaki?
Jonathan Sowah.
Nani wamempaki?
Yanga amempaki.
Baadhi ya Yanga
Yanga sasa hivi wanapaki wachezaji wao pale Black Stars. Kwa hiyo yule Sowah kama akirudi kwenye akikaa kwenye ubora wake, dirisha kubwa anaingia Sowah pale.
Sasa mechi fitness kule.
Kwa hiyo mimi naona yani Yanga, alafu unajua wanashangaza. Wameaminishwa kwamba Dube labda anaweza likawa ni upepo unapita, upepo wa bahari, labda iko siku atakaa sawa. Lakini kwa kadiri siku inavyoendelea kwenda ndo anaendelea kuharibu, na mpaka sasa hivi anahitaji mtu.
Friji, nataka kusema ule.